Mgali mko kwa chama ya UDA ama mlihama? Harambee! Harambee! Sasa unajua wale jamaa ya kelele hawaelewi mimi. Hawanielewi. Unajua kila mtu afanya kazi yake. Kazi yangu ni kumlinda huyu rais. Wakikoroga kazi yake nawaambia muache. Si ndio? Si niwaambia wawache? Sasa mimi naambia hao wawachane na huyu rais wetu afanye kazi. Mimi nikiwaambia hao handshake haiwezekani, wanafikiria ni mimi. Na mimi sina msemo, nyinyi ndio matajiri wetu. Hii handshake mnataka hamtaki? Mnataka hamtaki? Ni wangapi anasema hataki handshake, hataki? Rais wetu umejionea. Mimi nikiongea, mimi sina msemo. Sisi ni watu ya kuajiriwa kazi. Sisi ni watumwa. Sisi ni watumishi. Sisi tunafuata yenu. Yenu ndio neno la mwisho. Mkisema hakuna handshake, hakuna. Mkisema hakuna handshake, haku. Na tunaambia hao, rais, hata nusu mkate mnataka na cooperation. Sasa mimi nauliza rais, juzi wameenda wametumana kwa rais, wamelia, oh, tumefika mwisho, tutafutie nafasi vile tutaondokea hii maneno ya maandamano. Rais amekubali. Wameambiwa endeni bunge muongee. Sasa wameanza vitisho ati watarudi kwa barabara. Si warudi? Kuna pahali barabara imeenda? Si tuko? Tunaambia hawa, mkitaka kurudi kwa barabara mrudi. Bora, bora, bora msiguze mali ya Mkenya. Si ndio? Kwa hivyo rais wetu tunataka kukuhakikishia tukiwa hapa Njoro, wewe fanya kazi yako rais ya maendeleo. Hii mambo ya mzee ya maandamano wachia mimi na hawa. Si tumekubaliana? Ya mwisho rais, wewe rais ni Mkristo, umetuambia tusamehe wale watu walitutesa na tumekubali. Wale waliharibu uchumi wetu tumekubali. Lakini kuna jambo moja rais, hapa Njoro tutashindwa kusamehea. Wale wa jamaa walikuja hapa wakachochea Wakikuyu, wakawadanganya ati wewe ukichaguliwa rais watahamishwa hapa. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Wakaenda kwa redio usiku, mambo ya uchochezi. Na sisi tulikuwa tumesema ya kwamba hapa Njoro Wakenya wote wakae kwa amani. Na nikakuja hapa nikamhakikishia ya kwamba rais huyu wetu akichaguliwa mtakaa na amani milele na milele. Na tangu huyu rais wetu achaguliwe mwezi 7 sasa, iko amani ama hakuna? Mimi nataka watu jamii zote hapa, Wakikuyu, Wakale, Waturkana, kila mtu mpendane, mpendane, hata muone, mupatie sisi watoto ya wa mchanganyiko. Mtafanya namna hiyo? Mtapangana hiyo maneno? Mtafanya namna hiyo?